Afya ya uzazi kwa mama na mtoto ni kundi kubwa ambalo lipo kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa kama vile ukimwi, malaria na kifua kikuu. Na mradi wa kuboresha huduma jumuishi kwa ajili ya kupambana na magonjwa haya kwa kina mama wakati na baada ya kujifungua unatekelezwa kwa awamu nyingine tena mwaka huu 2023, ikiwa ni utekelezaji baina ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Wizara ya Afya na Liverpool School of Tropical Medicine. Na ili kuleta maana halisi ya mradi huu, mafunzo yametolewa siku mbili kwa timu ya watoa huduma za afya kutoka vituo tofauti tofauti vya afya mkoani Dodoma.
Nimehudhuria haya mafunzo ya siku mbili yakihusisha ujumuishi wa magonjwa ya malaria, kifua kikuu na ukimwi hasa kwa wajawazito na baada ya kujifungua. Mafunzo haya kwa ujumla yalikuwa na hatua tatu, lakini hatua hii ya tatu ambayo ni ya ana kwa ana, kitu kikubwa cha kipekee ni kwamba tumepata fursa ya kuweza kufanya vitu kwa vitendo na kukumbushwa hatua kwa hatua kama kuna hatua ambazo mtu alikuwa amezisahau au labda alikuwa hajazifahamu vizuri.
Lengo hasa ilikuwa ni kuangalia hasa magonjwa matatu kwa mama mjamzito na mpaka anapojifungua na baada ya kujifungua zile siku 42. Hasa ilikuwa ni malaria, HIV pamoja na TB.
Mafunzo kiujumla ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu tunapata zile update ambazo ni mpya ambazo tulikuwa sisi tulikuwa tumezisahau au tulikuwa tuna update za zamani.
Umuhimu wa mafunzo haya ni kuwajengea uwezo watoa huduma wa afya kuweza kuliokoa kundi kubwa la kina mama kabla na baada ya kujifungua ambalo lipo kwenye hatari ya kupoteza maisha na kuambukizwa magonjwa. Baadhi ya watoa huduma walikuwa na haya ya kuzungumza.
Maoni yangu hasa kwa wadau, kwa sababu mafunzo haya ni muhimu kwa watoa huduma wote wa afya. Ingekuwa ni vema wote wafanyakazi wapewe elimu hii angalau hata kwa awamu, isitoshe tu kwa hapa, lakini wapate mafunzo haya pia, kwa sababu ni muhimu. Tunakumbushwa, si kwamba yote hatuyajui, lakini tunapewa mbinu mpya na update mpya jinsi ya kuwahudumia hawa mama wenye magonjwa kama haya HIV, malaria pamoja na TB.
Kwa ujumla, kwa wale ambao mafunzo haya hawajapata nafasi, kuna vitu wanavikosa, wanaendelea kufanya vitu kwa mazoea. Kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yanatolewa na namna ya kuendelea kuwahudumia wagonjwa wetu katika kuboresha huduma kwa ujumla kwa wajawazito na wazazi na watoto wachanga.
Na mafunzo ni mazuri, lakini muda ni mdogo, muda ni mdogo. Hicho mimi nimekiona kwangu ni kikubwa. Walau tungeongeza muda hata wa siku 3 badala ya siku 2 ingesaidia.